Lazima tutoe tamko pale ambapo uliwahi kupewa tamko. Kuna watu hamjaelewa tamko ulilonalo au tamko ulilotamkiwa, au niyaite maneno ambayo umeambiwa au maneno ulioelezwa, ni matamko hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie hivi, kuna kitu nilikuwa nawaza wakati niko hapa tunamwabudu Bwana, nikaona kitu cha tofauti sana. Nikaona vile mtu anavyokwenda kwa mganga, alafu vile vitu vyote vilivyo pale kwa mganga vyote vimetengenezwa kupitia hii ardhi. Haleluya. Hii ardhi. Kwa hiyo hii ardhi inautoa tamko kwa ajili yako. Haleluya. Na wewe unaweza kuitamkia hii ardhi iliyotoa tamko, ukaiambia vile wewe unataka. Haleluya. Ndio maana tukapewa neno kuu siku ya leo kwamba tunakuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kuoshwa miguu. Watu wengi wamekuwa labda wanawaza kuoshwa miguu. Kwa nini kuoshwa miguu? Ukifungua Biblia yako kwenye kile kitabu cha Mwanzo 3 na ule mstari wa 17, aliyopata asome Mwanzo 3 mstari wa 17.
Amen. Mwanzo 3 mstari wa 17 anasema, akamwambia Adamu,
Akamwambia Adamu,
kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale,
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza ukala,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
hii ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Weka koma. Haleluya.
Amen.
Kumbe ardhi inaweza kulaaniwa kwa ajili yako. Kama ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, ni tamko limetoka, na tamko hilo halikutoka kwa mtu wa kawaida. Tamko hilo limetoka kwa Mungu. Kama tamko limetoka kwa Mungu likiachilia laana kwa ajili ya mtu ambaye amemkosea Mungu, ambaye amekosa kutii maagizo ya Mungu, ambaye hakufata maelekezo, kwa sababu maelekezo alipewa. Ndio maana chunga sana wewe uliokalia hichi kiti, kwa sababu tayari unapewa maelekezo. Sio mimi ninatamka, ni Mungu anatamka. Haleluya.
Amen.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Lilikuwa ni neno. Lile neno lilitakiwa lipate mtu tena ili aweze kutamka, na huyo mtu yawezekana ni Mungu mwenyewe atamke tena kuondoa hiyo laana ya ardhi kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walimkosea Mungu, na hawakumkosea Mungu padogo, walimkosea Mungu pakubwa sana. Haleluya. Tamko. Mara nyingi tunamkosea Mungu kwa kutokutii maagizo yake. Kuna hasira ya kiungu inaingiaga mahali ambapo hapatakiwi kuingia, lakini lazima tuseme haleluya. Tamko. Tamko linapotoka linakutazama wewe, unatii au hautii. Kuna watu walitii na kuambia leo maisha yao yamebadilika. Leo si wale ambao unaweza kuwaita tena, sio wale kwa yale majina ambao mlizoea kuwaita, kwa sababu ya utii. Mungu anamwambia Adamu, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi ikilaaniwa, utapita wapi? Utapenya wapi?
Utafanya biashara wapi? Utakula wapi? Kwa sababu vyote vinatoka ardhini. Pesa unaoimiliki leo, unaoona ni pesa, imetoka ardhini. Dayari unayoandika imetoka ardhini. Nguo uliyovaa imetoka ardhini. Sisi wenyewe tumetoka ardhini. Kwa hiyo ardhi ni kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya. Ardhi ni kila kitu kwetu. Ndio maana Mungu hakumlaani Adamu, akamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Angemlaani Adamu, sijui tungepita wapi. Haleluya. Na akaendelea baada ya kusema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, Mungu akaendelea kutamka, akasemaje?
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote. Kwa nini? Kwa sababu kuna laana imetamkwa. Kama kuna laana imetamkwa kwenye maisha yako, kwenye mji wako, kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwa kizazi chako, ile laana amini ya kwamba inakuwa. Haleluya. Ndio maana leo tunalia, hatuna maongezeko. Hatuna, kwa sababu tumelaaniwa. Na tunaposema tuko hapa kwa ajili ya kukomboa miguu yako, ili popote utakapopita ile laana tunaivunja katika jina la Yesu.
Amen.
Iwe walikutegea tego la aina yoyote, tutaitegua katika jina la Yesu.
Amen.
Maana tumepewa uwezo kupitia Luka 10:19. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga. Haleluya. Tumepewa, sio kukanyaga kwa vidole, sio kwa kichwa. Amesema tutakanyaga.
Luka 10 mstari wa 19.
Haleluya. Alafu tutarudi kule.
Amen. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Kwani amesema tutakanyaga na nini? Si miguu yetu.
Na miguu. Yes.
Tumepewa amri. Sasa wewe leo unapita katika hali ngumu, unapita katika nyakati ngumu, unapita kwenye magonjwa, unapita, unafanya biashara, unadamka alfajiri, lakini bado matokeo huoni. Lakini tumekuja kwa ajili yako, na leo tutakufungua katika jina la Yesu. Na hiyo miguu yako itatakasika, hautobaki tena yule. Haleluya. Utakuwa na jina jipya. Mwambie jirani yako, nitakuwa na jina jipya, sitakuwa yule.
Yes.
Haleluya. Huyo alikuwa anaitwa Hadija, sasa ni Precious. Haleluya.
Amen.
Tumebadilishwa kwa sababu tumepatana na yeye. Haleluya. Kuna maisha ukimjua Mungu, hivi vitu tunavyovifanya sio vitu vya kawaida.
No.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu leo wamefuga, lakini wanafuga hawaoni matokeo. Ni kama vile wanapoteza pesa kwa sababu ardhi imelaaniwa. Pesa unaoishika imetoka kwenye hiyo ardhi. Haleluya.
Amen.
Bwana anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga nge, wachawi, washirikina. Tumepewa huo uwezo. Kama hauna hiyo nguvu, hata utakanyagaje ili hivyo vitu vife kwenye maisha yako, wakati bado unaishi kwenye laana, bado hauna adabu mbele za Bwana. Hujui kuingia mbele za Bwana na hujui kutoka mbele za Bwana. Hujui hata muda mmoja kumwambia Bwana asante hata kwa kuniamsha asubuhi ya leo, nibariki niendako. Haleluya. Anamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Yes.
Utailima hii ardhi kwa jasho, utakula matunda yake. Leo kuna watu hapa naongea nao wanapita kwenye nyakati ngumu sana.
Wanalima kwa bidii sana. Heka 4 mtu anapata magunia 2. Gharama zote alizotoa, laana imepita. Ashukuriwe Mungu ambaye ametupa uwezo, ametupa mamlaka ya kuvua kila nguvu za giza ambazo zinatembea na wewe kwenye maisha yako. Leo kuna watu wameparalyze, miguu haitembei. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vimefunga hiyo miguu, vimefunga hatua zako. Haleluya. Unatafuta kazi upati, umefungwa. Tunamhitaji Mungu atufungue.
Amen.
Tunamhitaji Mungu atutoe huko.
Amen.
Tunahitaji Mungu aondoe maisha yetu kwenye hivyo vikwazo, hivyo vifungo, aje atuondoe huko. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nampenda Mungu kwa sababu kila hatua anatupa maelekezo. Tumeona hata kwa Lazaro alitoka nje, lakini amefungwa. Amefungwa kwa nini? Kwanza amefungwa na roho ya mauti, na ile mauti ikampata. Alafu Yesu aliposema liondoeni jiwe, alipomuita atoke nje, alitoka nani? Si alitoka yule aliyefungwa.
Yes.
Amefungwa nini? Amefungwa miguu, amefungwa mikono, amefungwa leso, amefungwa kichwa chake. Kuna watu leo mnatembea mmefungwa kila eneo, kichwa kimefungwa, fahamu, akili, mawazo, huoni tumaini, huoni, unaona gereza wakati wote, unaona malalamishi wakati wote, unaona watu wabaya kila saa, unatamani, yani sijui unaonaje. Haleluya. Umefungwa. Tumekuja kukufungua.
Amen.
Akasema mfungueni.
Yes.
Wakamfungua. Tunatembea na roho za mauti kwa sababu tumefungwa. Yesu anasema liondoeni jiwe. Kuna watu mmewekewa jiwe kwenye magoti yenu. Kuna watu mmewekewa jiwe kwenye miguu yenu. Sio jiwe tu, mmefungwa na mikatale. Haleluya. Ayubu, kitabu cha Ayubu. Ni Ayubu ngapi? 13 mstari wa 27. Naenda hivyo kwa sababu siendi kwa akili zangu. Ayubu 13 mstari wa 27 na 28 anasemaje?
Amen.
Sema.
Waitia miguu yangu katika mkatale
Waitia miguu yangu katika mikatale
na kuyaua mapito yangu yote.
na kuyaua mapito yangu yote.
Wajiandikia alama kuzizunguka
Wajiandikia alama kuzunguka.
nyayo za miguu yangu.
Na nikasema haleluya. Rudia.
Waitia miguu yangu katika mikatale
Waitia miguu yangu katika mikatale.
na kuyaua mapito yangu yote.
Weka koma. Haleluya. Kuna mtu kwa hapa haunaniangalia, miguu yako imefungwa kwa kamba za mikatale. Miguu yako imefungwa kwa chuma. Miguu yako imefungwa na kufuli. Miguu yako, waitia miguu yangu katika mikatale na nini?
Na kuyaua mapito yangu yote.
Na kuyaua mapito yangu yote. Nani anayeyaua? Ina maana kuna mtu anayeyaua na kuyaua mapito yangu yote. Umeua biashara zangu, popote ninakopita, chochote ninachofanya hakionekani, na kuyaua mapito yangu yote. Yaani umeyaua. Kwa nini? Kwa sababu umenifunga, umenitia katika mikatale. Tumefungwa. Nani wa kukufungua?
Alikufunga akatamka maneno. Kuna mtu anatakiwa akufungue na atamke maneno.
Yes. Amen.
Haleluya. Watu wamefungwa, hawawezi kutoka. Cheki watu. Kuna watu wanaona kama wana mafanikio, kumbe hawana. Wameishia hapo wanapoona wameishia, kumbe Bwana ana mwendelezo. Haleluya. Waitia miguu yangu katika mikatale na kufunga hadi mapito yangu yote. Biashara unazofanya zimefungwa, huoni njia, huoni chochote. Haleluya. Pesa ikiingia mshahara tayari matatizo yameamka. Yalikuwa amelala, ghafla ameamka. Shangazi wa shangazi yake anaumwa, misiba imetokea, utume pesa, watu wanaumwa, wewe mwenyewe unaumwa, hela zinaenda tu mpaka ule mshahara uishe, ndio ile kitu inaacha ti. Tumefungwa. Ehe.
Nijapo kuwa ni kama kitu kilichooza.
Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza, nijapokuwa najiona ni mzima, lakini kumbe nimeoza. Ukipita huna ladha, huna testi, umepoteza mwelekeo. Watu wakikutazama kama wanamuona bibi yake wa bibi yako, upate hata jambo. Nijapopita ni kama kitu kilichooza. Kilichooza kinatoa harufu. Sasa utapataje pesa? Utakuwaje na maisha mazuri? Utalimaje ukavuna? Haleluya. Naongea na mtu mahali hapa. Amen. Ehe.
Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa. Sinyaa.
Kinachosinyaa.
Ndiyo.
Yaani hakuna matokeo. Ukipata pesa zinaisha, zinasinyaa. Unaitiwa kazi, unafanya interview. Binti yangu yule pale, unafanya interview, unapata, unakuwa na matumaini kabisa, hapa kazi nimepata, ma-HR wananifurahia, yaani nimeambiwa hii kazi mimi ndio nilikuwa natakiwa hii nafasi.
Yes.
Ni kama kitu kilichooza, kinachosinyaa. Yaani unaona kama umepata, siku hiyo unasubiri uitwe, huitwi. Haleluya. Tumesinyaa, ni kama kitu kilichosinyaa. Una matumaini, umeahidiwa, lakini hakuna response yoyote ambayo inakuja kwako. Umesinyaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatuelekeza leo. Lazima tutoke hapo tulipowekwa. Hatutanuka tena katika jina la Yesu.
Amina.
Hatutakuwa kama Konia, maana anasema ni chombo kisichofaa, ni chombo kilichodharaulika. Umetupwa wewe pamoja na ukoo wako na familia yako, mmetupwa katika nchi msioijua. Huko ni kupoteza mwelekeo. Haleluya. Hata Kaini, Bwana akamwambia na kutupa nje.
Ndiyo.
Paka nani? Paka Kaini mwenyewe akasema, Bwana, adhabu hii ni kubwa mno, watu wakiniona mimi wataniua. Akawekwa alama. Kuna watu mnatembea na alama. Watu wamekuweka, wamekukariri kwamba ni yule, kila unapoenda ni yule, nguo uliovaa ni yule. Sasa tunataka kubadilisha hiyo katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
Mtu huyo aliyefungwa na mkatale miguu yake, Anafananishwa kama nguo iliyoliwa na nondo. Mama Veda, unajua zile nguo zilizoliwa na kutu, na kikoi changu kimoja kina kutu fulani hivi, huwaga haitoki ile.
Nondo.
Sasa hiyo ndo anasema wewe ndo unakuwa ni mfano wa kama nguo iliyoliwa na kutu. Jamani, kweli tutapenya wapi? Tutapita wapi? Lazima turudi kwa Bwana ili Mungu atutoe, atuvue, atuondolee, atufungue pale tulipofungwa.
Amen. Amina.
Haleluya. Tumefungwa, tumekuja kufunguliwa. Haleluya.
Amen.
Ehe. Haleluya.
Mwanadamu.
Asante Yesu. Natamani yani ile andiko urudie tena kuisoma lote.
Amen. Waitia miguu yangu katika mkatale
Waitia miguu yangu katika mikatale
na kuyaua mapito yangu yote.
na kuyaua mapito yangu yote.
Wajiandikia alama kuzizunguka
Waziandikia alama kuzunguka.
nyayo za miguu yangu.
Hivi kumbe nyayo za miguu zina alama.
Ndiyo.
Kuna mtu amezitia alama kuzunguka nyayo za miguu yako, kwamba huyu popote anapoenda hata kaa afanikiwe, chochote anachofanya hata kaa afanikiwe, ardhi imkatae. Umeandikiwa kwenye nyayo, kwenye alama za nyayo za miguu yenu. Sasa nani anaweza kuona hivyo vimistari vya miguuni? Ndio maana tumekuja kukuosha miguu, ili kila nyayo, kila alama, kila mchoro, kila andiko, kila andishi uliloandikiwa na mapepo na majini leo viondoke katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tutakwenda kukunawisha miguu. Haleluya. Tutoke huko. Alama. Mzee Veda, hiyo nilikuwa sijaielewa, ndio Bwana amenizungumzia hapa. Nilikuwa sijaielewa na sijawahi kuiwaza. Kumbe ipo. Tumewekewa alama. Tumechorwa kwamba we ni sifuri tu. Sasa utokapo utatokaje hapo? Unahitaji mtu wa kutamka kama alivyokuwa anaichora kwamba hautofanikiwa, na sisi tutaichora kwamba utafanikiwa, utalima na utavuna, utajenga na utakaa ndani ya nyumba, utafanya biashara na biashara itakuwa, utafanya maisha yako na maisha yataonekana.
Amina. Amen.
Tutachora kama walivyochora kupitia maji yakipita kwenye ile miguu. Na kuambia kuna watu mnakwenda kuinuka isivyo kawaida.
Amen.
Kuna watu, haleluya, Kutoka 20.
Yes.
Kuna watu, haleluya, leo nasikia raha maana ili neno, kuna mtu leo anakwenda kubarikiwa. Haleluya.
Amen.
Kutoka 30 mstari wa 20 na 21. Raha sana.
30, 20 na 21. Biblia inasema hapo waingiapo ndani ya hema kukutania,
Hapo waingiapo katika hema ya kukutania,
watajiosha majini
watajiosha majini ili wasifanyaje?
ili wasife, wasife, wasife majini, wasife.
Ili wasifanyaje? Watajiosha wapi? Ili wasifanyaje? Ehe.
Na hapo watakapoikaribia madhabahu ili watumike kumteketezea Bwana sadaka ya moto, basi wataosha miguu yao,
Ehe. Basi baada ya kuingia kwenye madhabahu ukatoa sadaka yako ya kuteketezwa, anasema utaosha miguu yako,
wataosha mikono yao na miguu yao,
wataosha mikono yao. Sio mikono tu, wataosha na miguu yao, ili kwamba wasife.
ili kwamba wasife. Na neno hili litakuwa amri kwao, amri kwao, amri kwao milele.
Na neno hili litakuwa nini? Litakuwa nini wewe? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sio kwa siku chache. Nampenda Mungu maana anatupa na Deadline. Amesema ilitakuwa wapi? Milele. Mtaosha mikono yenu na mtaosha miguu yenu ili msife. Kumbe tunatembea na roho ya mauti kwa sababu miguu yetu ni michafu, hatujaoshwa. Hujanielewa. Rudia hapo.
Hapo waingiapo ndani ya hema kukutania, watajiosha majini
Watajiosha majini ili wasife,
ili wasife, au hapo watakapoikaribia madhabahu
au hapo watakapoikaribia, sio kufika, unaikaribia tu madhabahu, ili muweze kutumika,
ili watumike kumteketezea Bwana sadaka ya moto.
ili kumteketezea Bwana sadaka ya moto.
Ndiyo.
Hapo umeshaoga. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife.
Ehe. Nani kasema?
Mungu.
Kumbe tendo hili, yoyote ambaye ametupiwa roho ya mauti, utakapooshwa miguu yako, ile roho ya mauti inaondoka yenyewe katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Roho ya kifo itaondoka kwako. Kuna watu mnatembea na roho ya kifo, lakini maji yale yakipita, nakwambia kuna uzima. Tena sio uzima kidogo, uzima wa milele. Walisema utakufa, watashangaa unaendelea kuishi. Wamesema huyu sasa kuisha kazi, benki lazima iuze nyumba yako. Nakwambia Mungu atamuinua mtu, utaelewa alipotokea. Kwa nini? Kwa sababu ile laana inavunjwa kwa kutiwa maji, kuoshwa miguu yako.
Amen.
Hautakufa. Hautakufa mama yangu, hautakufa kaka, kijana, hamtakufa. Kwa nini? Kwa sababu tutaoshwa miguu.
Yes.
Haleluya. Hautakufa na depression, pressure. Pressure zitaondoka zenyewe. Hautakufa. Kwa nini? Utaoshwa miguu. Umekaa hapo kwenye kiti unawaza, kweli niliambiwa damu chafu, lazima nitakufa tu. Kufa tutakufa, lakini hatutakufa kizembe.
Amen.
Hatutakufa kijinga kama Abneri.
Hakika.
Sisi tutakufa wakati wa Bwana. Na anasema hamtakufa.
Amen. Yes.
Tutaishi. Yoyote aliyekuwekea chochote, nakwambia hivi, kuna uzima. Tutaishi. Haleluya.
Amen.
Hatutakufa kwa andiko hili. Hebu rudia hilo andiko.
Hapo waingiapo ndani ya hema kukutania, watajiosha majini
Watajiosha majini ili wasife.
ili wasife, au hapo watakapoikaribia madhabahu
Watakapokaribia madhabahu ili mtumike
ili watumike kumteketezea Bwana sadaka ya moto,
na kumteketezea Bwana sadaka ya moto.
basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife, na neno hili litakuwa amri kwao milele.
Haleluya. Ehe. Haleluya. Na neno hili litakuwa amri, sio sheria tu, ni amri kutoka kwa Mfalme Yesu, ni amri kutoka kamati kuu ya mbinguni, ni amri.
Amen. Amen.
Hatutakufa bali tutaishi na tutasimulia matendo makuu ambaye Kristo anatenda kwenye maisha yetu. Hatutazika mwaka huu kwa sababu ya andiko hili.
Amina.
Lazima tuoshe miguu ili maisha yetu tutembee na Kristo. Kufa ni faida na kuishi ni Kristo, maana hatutakufa kwa amri ya mtu yoyote.
Kabisa.
Tutaishi. Ni amri ya milele. Haleluya. Nashangaa mtu akisema hajamuona Mungu anatarajia kufa. Wewe ambaye ulikuwa unajilizaliza kwenye mto wako na kuambia hii imeisha hiyo. Haleluya. Kwa sababu tukinawishwa tu. Hatuna haja ya kuoga mwili mzima, maana tayari tumekwisha kuoga nje. Tukiingia Maelekezo tu.
Amen.
Nenda kalime ukavune. Nenda kajenge nyumba ukaishi ndani yake. Nenda kafanye kazi ulete sadaka kwa Bwana. Nenda kwenye akaunti yako itasoma. Haleluya.
Amen.
Wewe ambaye unalialia sipati kazi. Kazi utapataje umekalishwa? Haleluya. Kuna kijana mmoja tukiwa kule chini alikuja analia. Ana ma PhD ya kutosha. Watu wanafanya kazi zake. Amehangaika. Amebaki kupewa kazi ya kusimamia watu kama supervisor. Msomi kumzidi hata huyo bosi aliyewekewa kwenye hicho kiti. Analia, mimi qualification niliyosoma sio hii, lakini ninafanya hii kwa shida tu. Kwa nini? Amefungwa na mkatale, haruhusiwi kuvuka mpaka aliyowekewa, haruhusiwi kupata maongezeko, haruhusiwi kushika milioni, haruhusiwi kushika laki. Kuna watu hawaruhusiwi kushika laki. Yaani ukimpa laki anaweza akakusalimia, anaweza akasema asante mpaka ukashangaa. Ni laki tu hiyo. Haleluya. Lazima tufunguliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Tumechoka kuwa mahali pa chini tu. Tunamiliki lakini hatutawali. Tunatawala lakini hatumiliki. Una mke analala na mtu mwingine. Una mume analala na mtu mwingine. Yaani unamiliki mume kwenye nyumba anarudi, lakini umtawali. Akitoka ni wa wengine, akirudi ni wa kwako. Haleluya. Unaweza ukamtawala akarudi saa 12, lakini kummiliki. Haleluya. Akiwa kazini anamaliza haraka, anawahi nyumbani. Lazima tumiliki na kutawala.
Amen.
Hatutamiliki tu, tutamiliki na tutatawala.
Amen.
Watu wengi formula tumeshindwa kuielewa kwamba mimi namiliki makampuni. Unaweza kumiliki makampuni lakini ukashindwa kuyatawala makampuni. Haleluya. Kwa hiyo Bwana atusaidie tutakapooshwa miguu tumiliki na tutawale makampuni katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila neno ni tamu. Kuna vitu nilikuwa sijavijua, sasa ndo naanza kuvijua. Yaani natamani niendelee kulishikilia. Kama pale aliposema kusinyaa. Tunatembea kama nguo iliyoliwa na kutu. Hivi unaelewa kumbe kuna watu yani mnatembea ni kama mmeliwa, nguo zenu zimeliwa na kutu, hamuonekani. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Lazima tufunguliwe na tutoke hapo ili tusife, ili andiko lifanye kuwa lako kwenye maisha yako, kamanda. Haleluya. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 24 na 25. Kumbukumbu 11 24 na 25.
Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu
Kila mahali, sio kila popote tu ovyo ovyo, kila utakapokanyaga miguu yenu
patakuwa penu.
patakuwa penu.
Tokea hilo jangwa la Lebanoni, tokea hilo jangwa na Lebanoni, na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nizuiliwe kuoshwa miguu? Kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu, ametupa kumiliki, ametupa kutawala.
Yes. Amina kubwa. Amen.
Sasa kwa nini tunapotembea tunatembea hatuoni njia?
Hatujui tunakoelekea. Mtu akifika njia panda pale barabarani ndo anawaza, hivi niende Kariakoo au niende Mlimani City au niende Mbezi? Yaani ni wazururaji. Hatuna kituo, hatujielewi, hatujitambui. Uko hapa huna ratiba ya siku. Ukitoka hapa, sijui leo nikalale kwa shoga yangu. Yaani ni kurangaranga, kutangatanga. Kuna watu mmetupiwa hiyo roho. Hamtulii sehemu moja. Hamkai nyumbani kwenu mkatulia. Mmepanga lakini huwezi kulala kwako. Unalala kwa mashoga. Yaani wewe ni wakwenda kuchukua nguo, nguo zako ziko kila mtaa. Naomba Bwana tusaidie tusiwe hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana nakwambia, kama una mtoto wako ambaye ana hiyo tabia, mtoto unamtafuta, unasikia ameenda kwa shangazi yake.
Amen.
Wiki ijayo umesafiri uko Moshi, wiki ijayo uko Mbeya, wiki ingine uko Malawi, yani hutulii. Alafu uulizwe sasa mafanikio ya kuzurura huko na hiyo miguu yako. Hakuna roho ya kutangatanga, unatupiwa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Tumekuja tutoke huko katika jina la Yesu.
Amen.
Mwingine uko hapa hapa. Yaani una chumba chako cha kulala, umelipia kodi, lakini ukilala kule ndani unasikia kama unawashwa saa 6 usiku, aise nakuja huko nyumbani, niko labda Sinza pale, niko klabu fulani, ngoja tu nije, usingizi hauji. Ukifika kule unakesha kama Mungu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Tumetupwa mahali tusipopajua.
Kabisa.
Tunatangatanga.
I say.
Tumekuwa si kitu, ni kama chombo kilichodharaulika. Leo tutarudisha heshima kwenye nyumba yako.
Amen.
Tutarudisha heshima kwenye ndoa yako.
Amen.
Tutarudisha heshima kwa watoto wako. Tutarudisha heshima yako iliyoondolewa.
Amen.
Tutairudisha pale ambapo tu tutanawishwa miguu yetu, kuvunjiwa hayo maroho ya kutangatanga.
Amen. Amen. Amen.
Ehe, akasemaje pale?
Anaendelea kusema, anasema hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu.
Baada tu ya kupewa kumiliki ardhi, anasema hapata kuwa na mtu yoyote atakayefanyaje?
Atakayeweza kusimama mbele yenu.
Haleluya. Mchawi gani asimame mbele yako?
Haiwezekani.
Mshirikina gani asimame mbele yako?
Hawezi.
Mwenye kinyongo asimame mbele yako kutafuta nini?
Never.
Wakati tayari Bwana ameachilia neema.
Amen.
Tayari Bwana ameachilia baraka.
Amen.
Lazima waogope na kutetemeka.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Hapata kuwa na mtu yoyote atakayesimama mbele yako.
Yes.
Ehe.
Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga.
Haleluya.
Amen.
Ataweka utisho.
Yeah.
Yaani ukitokea watu wanatetemeka. Aliyekuwa anatamani mpaka wako anarudisha mpaka mahali ilipokuwa. Kwa sababu Bwana Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Tayari umeshavunjiwa hizo roho zote.
Amina kubwa.
Ukifika kijijini, waliochukua maeneo yako yote watarudisha.
Amina kubwa.
Kwa hili watake wasitake, watatetemeka, watapata hofu kwa ajili yako.
Amen. Yeah. Amen.
Ni Mungu ataiweka ndani yako.
Amen.
Ukitokea hivi wote wanapiga saluti. Na Mungu ameweka ndoto kwamba lile lilikuwa ni eneo lako sahihi. Lakini kwa sababu umetupwa, wewe ni wa kutangatanga, umechorwa miguu yako, tunahitaji kufuta hiyo alama.
Amen.
Sasa wanasema tayari kesi ilishaisha, mtu ameshajenga gorofa, basi imeisha hiyo. Utiisho amesemaje kwenye huo mstari?
Anasema Bwana Mungu wenu ataweka utisho. Ataweka utisho wenu.
Ataweka wapi?
Utisho wenu na kuhofiwa kwenu.
Na kuhofiwa kwenu Juu ya nchi yote, popote ardhi yako iliko, Bwana aiachilie kwa jina la Yesu.
juu ya nchi yote. Amen.
Waliojenga nyumba kwenye kiwanja chako watarudisha.
Yeah. Yeah.
Hata kama miaka imepita, hofu iwapige, waanze kuhangaika, wateseke nafsi zao, mpaka waseme Bwana, ni kweli tulikudhulumu na kesi ilishafutwa na wewe ulishasahau, lakini hatuna amani tunapoishi kwenye hiyo nyumba.
Amen. Amina. Amen. Yeah. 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 Amen.
Bwana ametutokea na tutesa, tunaomba utusamee, wacha tukujengee mahali fulani.
Amen. Amina. Amen.
Bwana wapige hofu. Hatukubali.
Amen.
Mimi nimekataa kuzikiwa haki zangu.
Amen.
Ni wakati wa kufufua haki zako.
Amina kubwa.
Ni wakati wa kufufua ramani yako ya nyumba.
Amina kabisa. Amen. Amen.
Ni wakati wa kufufua ndoto yako iliyokufa.
Zika ya bosekete mama mama.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Atawapiga hofu
Yeah.
kwenye mipaka yote ya nchi yote. Sio sehemu moja. Hata kama ulidhulumiwa kiwanja maeneo mbalimbali, wapigwe hofu, warudishe katika jina la Yesu.
Amina kubwa sana.
Sema kitarudishwa kwa jina la Yesu.
Kitarudishwa kwa jina la Yesu Kristo.
Hatutakubali kuachilia hivi hivi.
Amen. Haiwezekani.
Kwa andiko hili sitakubali.
Yeah. Amen.
Ehe.
Anaendelea kusema katika nchi yote mtakayoikanyaga kama alivyowaambia. Mstari wa 26. Angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Anasema tazama, na waekea nyinyi leo baraka na laana. Ni kuchagua. Sasa sisi tumechagua baraka.
Amen.
Tutakaponawishwa miguu, tutakapooshwa miguu, tutakapoondolewa mikosi, tutakapoondolewa laana, tutakapoondolewa alama walizozichora kwenye nyayo za miguu yetu, tutakapoondolewa matamko waliotutamkia na kuambia tutamiliki nchi yote na tutaitawala nchi yote, waliochukua mipaka yetu, waliochukua nyumba zetu, waliochukua magari yetu, waliochukua ofisi yetu, waliochukua nafasi yako, watarudisha kwa kutetemeka.
Amina. Yeah. Thank you, Jesus. Yeah. Woo! Woo! Yeah. Ndio. Amen. Yeah. Yeah. Amina kubwa sana.
Amen.
Inawezekana.
Kabisa kabisa.
Mwambie jirani, inawezekana.
Inawezekana.
Hatutakubali.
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 Hatutakubali kabisa.
Haleluya.
Amen.
Maana tumeambiwa hatutakufa.
Amen.
Hatutakubali. Kama hatutakufa, basi tuna haki ya kumiliki haki zetu.
Yes. Amina kabisa.
Maana tumeambiwa hatutakufa baada ya kuoshwa miguu.
Amen. Hallelujah.
Tuna haki ya kutawala haki zetu.
Amen.
Tuna haki ya kusogelea kiti cha rehema kwa ujasiri.
Amen. Oh, thank you Jesus.
Kwa nini? Tuna haki. Tumeambiwa tutamiliki hadi wapi? Hata milele.
Amen.
Hatutaruka. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hujanielewa. Unaweza kuwa na bidii lakini matokeo yake yasionekane. Una bidii, hauna matokeo. Una bidii, huoni matokeo. Unalima kwa bidii zote, hauvuni. Unafanya kazi kwa bidii, lakini matokeo, mfanyakazi bora anachaguliwa mwingine. Na wewe ukijua kwamba wewe ni mfanyakazi bora utachaguliwa. The end unashangaa anachaguliwa mwingine kabisa. Haleluya. Tukioshwa miguu tutakuwa na bidii na matokeo tutayaona.
Amen.
Hivi mzee Kamugisha hapo, mtumishi wa Mungu, hivi bidii yote tunayoifanya mbele za Bwana kweli ni bure? Lazima tuone matokeo. Tutaoshwa miguu tuone matokeo.
Amen.
Kuna wachungaji wanalia, wana bidii lakini hawana matokeo. Wamebaki mahali pa chini kwa sababu matokeo hawayaoni. Hawayaoni kwa nini? Hawajui principle. Hawajui nani wa kunitoa. Hataki kushuka. Anasema atakayetaka kuwa mkubwa wenu na kwanza awe mdogo kwenu. Tutawanawisha. Kama Yesu aliacha kiti, akaacha mamlaka, akaacha uungu, akashuka, akaacha chakula mezani, akaacha, akafunga mshipi kiunoni, akachukua bakuli akatia maji, akaanza Lazima tukubali kushuka ili Mungu wetu ainuliwe. Tumekuwa watu wavivu sana. Wavivu kuomba, afu wewe ndio unaolia wa kwanza. Mvivu kuja hekaluni mwa Bwana, mvivu. Sinaga hela, sina nauli. Unakaa hapo tu kwa msuguli, unashindwa kupenyeza tu hapo. Njia ziko kona kila mahali, yani saranga hizi sijui utamdanganya nani? Kona zote hizi zinafika hapa. Mungu anakuangalia tu. Umewekwa njia panda wewe. Ni ardhi ilitamkiwa. Nani alitamkiwa? Si ardhi. Ukioshwa miguu ukishuka kwenye hiyo ardhi, nani ataongea mbele yako? Wote watapigwa kimya katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima tukubali, tuwe na bidii na tuone matokeo. Mimi nimechoka kufanya bidii alafu nisione matokeo kwenu. Lazima hii bidii ninapowahubiria, ninapotamka matamko kwenu, tuone matokeo.
Amen.
Hatutachunga watu wa kuchungwa, tutachunga watu ambao wamekubali kuwa wanafunzi. Mwanafunzi mwenye ufahamu, mwenye akili, ana peni na daftari. Hao ndio watu tutawachunga na wataona bidii kwenye maisha yao. Haleluya. Tunahangaika bure. Yaani umekuja umekunja nne kwa Bwana. Una daftari wala kalamu, afu unataka Bwana akuonekanie wapi? Kwenye kichuguu au mti? Subiri basi. Sisi ambao tunaamua kuandika na akili zetu hizi, tumeamua kuandika kwa sababu akili zetu hazina akili kama daftari na kalamu vinashika. Bwana Yesu asifiwe. Siongelei mgeni ulioingia leo, wewe una bahati. Haleluya. Naongelea darasa hawa watu wazima. Warumi 16:20 anasemaje? Warumi 16 mstari wa 20.
Amen. Anasema namna gani? Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi.
Rudia, rudia.
Naye Mungu wa amani
Naye Mungu wa amani
atamseta shetani
atamseta shetani
chini ya miguu yenu upesi.
Haleluya. Kwa hiyo kumbe shetani anatakiwa awe chini ya miguu yetu.
Upesi.
Tena upesi.
Amen.
Kwa nini unaishi naye? Kwa nini anakusumbua? Kwa nini anatesa uchumi wako? Kwa nini anakupa mateso ya kulialia? Kwa sababu hujajua kumtoa, yuko chini ya miguu yetu. Ndio maana tunasema kanyaga, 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 kanyaga shetani, kanyaga, kanyaga mapepo yote, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Haleluya.
Amen.
Tutamseta chini ya miguu yetu. Haruhusiwi kuwa juu. Haruhusiwi kutumiliki. Haruhusiwi kututawala. Haruhusiwi kuleta magonjwa kwenye maisha yetu, kwa sababu yuko chini ya miguu yetu. Na sasa tumemtambua. Haleluya. Mtumishi wa Bwana yuko chini ya miguu yetu. Tutamkanyaga isivyo kawaida. Yaani ashukuru Mungu ili andiko limetukuta kwa wakati sahihi na majira sahihi, na atatukoma. Zaburi 101 mstari wa kwanza anasemaje? Malize ili tuingie kwenye maombi.
Anasema rehema na hukumu nitaziimba. E Bwana, nitakuimbia zaburi. Nitaiangalia njia ya unyofu.
Nitaiangalia njia ya unyofu.
Utakuja kwangu lini?
Utakuja kwangu lini?
Nitakwenda kwa unyofu wa moyo ndani ya nyumba yangu. Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Kazi yao waliopotoka naichukia.
Haitaambatana nami.
Haleluya.
Naam.
Kazi yao waliopotoka sitaambatana nayo. Kwa nini? Kwa sababu nitaziimba sifa zako, nitasimama mbele zako na njia yako itanyooka. Ukimpenda Mungu na kuziimba sifa zake, maisha yako yatabadilika. Hautakuwa yule wa kunyoshwa vidole sana. Haleluya.
Amen.
Zaburi 9 mstari wa 15 anasemaje?
Anasema namna gani? Mataifa wamezama katika shimo walilofanya, kwa wavu walioficha imenasa miguu yao.
Rudia tumalize. Rudia.
Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya.
Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya wao.
Walilolifanya.
Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya. Ehe.
Kwa wavu walioficha imenasa miguu yao.
Kwa wao walioficha imenasa miguu yao.
Amina.
Haleluya. Kumbe tunaweza kuchimba shimo tukatumbukia wenyewe. Kumbe tunaweza kutembea tukanasa wenyewe.
Kabisa.
Kumbe tunaweza kutembea jiwe lile lile uliloliweka ukajikwaa mwenyewe. Haleluya. Lazima tukubali kutoka ili tunawishwe miguu yetu, tutoke huko tulikowekwa, tuliposhikiliwa, tulikofungwa na mikatale, tulipofungwa na kamba, tulipofungwa na pingu, tulipofungwa na makufuli, tulikofungiwa ili tusifike kwenye hatima zetu. Viti vyetu vimekalia watu wengine na sisi tunatembea hatuna neema wala kibali kwenye maisha yetu. Tumekalishwa. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine wewe uliza tajiri anaamka saa ngapi? Tajiri mwenye pesa. Unajua muda wa tajiri kuamka ni saa 4, ni saa 3, ni saa 2, ni saa 1. Alfajiri na mapema alishatoka, miguu yake mepesi kama kalungu. Kalungu. Hilo andiko liko wapi? Ile ni nzuri sana, ile ninaipenda. Miguu kama kalungu. Kulungu. Ni Samueli wa pili 22:34. Wa pili 22 mstari wa 34. Hiyo ningeisahau. Haleluya. Yaani sisi ni walimu, yaani ukisahau andiko unaona kama umekosea ibada nzima. Haleluya. Lakini tunaelewana eh?
Yeah.
Tutatoka kwenye umaskini eh?
Yes.
Tutatoka kwenye kukataliwa. Nione mkono wako namna hii.
Amen.
Tutatoka kwenye kukataliwa.
Amen.
Tutatoka kwenye hayo mashimo.
Ndio.
Tutatoka pale walipotuweka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Anasema huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu.
Huifanya miguu yangu kuwa kama
Kulungu, kama kulungu.
Kulungu. Miguu yake inafanywa.
ndio
Nani anaifanya?
Ni Bwana.
Ni Mungu. Nani anafanya miguu yako kuwa kama kalungu?
Amen.
Eh? Nani anamjua kalungu? Ni mnyama anayekimbia sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema huifanya miguu yetu kuwa kama kulungu.
Yes.
Ehe.
Na kunisimamisha mahali pangu pa juu.
Na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Mahali pangu pa juu, sio pa chini. Natamani mtu mmoja mahali hapa, Mungu akupe neema ya kuwa kama kalungu. Miguu yetu itiwe nguvu, tuweze kutoka spidi.
Amina kubwa.
Tuwe na spidi.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Hata yule mama akamwambia usinipunguzie mwendo nisipokuambia.
Haleluya.
Miguu kama kalungu. Tuwe na miguu ya spidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kupunguziwa mwendo kama utamwelewa Mungu.
Amen. Kabisa.
Hunisimamisha miguu yangu mahali wapi?
Pangu pa juu.
Pajuu ni mahali gani? Pa heshima yako.
Amen.
Pajuu ni mahali gani? Pa utajiri wako.
Amen.
Pajuu ni mahali gani? Penye kiti chako cha heshima.
Amen.
Pajuu mahali gani? Huisimamisha miguu yako. Rudia.
Anasema huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, na unyenyekevu wako umenikuza.
Haleluya. Na unyenyekevu wako umenikuza.
Amen. Umenikuza. Amen.
Ukishapewa miguu kama kalungu, hauwezi kutulia.
Amen.
Hauwezi kukaa nyumbani wakati ibada inaendelea madhabahuni.
Amen. Kabisa kabisa.
Ukipewa miguu kama kalungu, huwezi kulala.
Amen.
Ewe mvivu, utalala hata lini? Achilia mbali kitanda chako.
Amen.
Andiko limekukataza kulala. Utaamka alfajiri. Yesu aliamka alfajiri mapema, akapanda juu, akaingia kwenye maombi.
Yeah. Yes.
Jioni akapanda juu, akaingia kwenye maombi. Wewe ni nani unalala?
I say.
Ilikuwa saa 9 wakiwa wanaenda hekaluni kwenye Matendo 3.
Yes.
Kiwete amekaa mlangoni anaomba sadaka. Walipofika pale wakamwambia, sisi unavyotuona tumekuja kutangazia neema, hatuna pesa, hatuna dhahabu. Umekuja hapa, nimekuja kukutangazia habari njema.
Amen.
Hatugawi pesa wala hatugawi dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tutakachokupa ni neno la Mungu basi,
Amen. Amen. Woo! Thank you, Jesus. I receive.
Amen.
ambalo litakupa manufaa kwenye maisha yako.
Amen.
Neno hilo ni kwamba Jumapili tunayo habari njema.
Amen.
Kuna watu wanakwenda kuinuka,
Amina kubwa.
Amen.
nyota za watu zinakwenda kupanda,
Woo!
Amen.
kuna watu wanakwenda kugeuzwa mioyo yao.
Yeah. Yeah.
Hivi unajua Samueli anamwambia Sauli, utakapotoka kwangu hapa sasa hivi unakoelekea, kitu utakachokutana nacho.
Yes. Hallelujah.
Haikuwa anatembea kwa kichwa, ni miguu.
Ndio.
Utakapoenda utakutana na vitu vifuatavyo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka za Bwana utajirika, utajirisha. Baraka zinakujaje? Kwa kulala kweli?
No.
Baraka zinakujaje?
Kwa kufanya kazi.
Kwa kufanya kazi.
Yes.
Tusipofanya kazi tutakuwa maskini.
Kabisa.
Mimi namuonaga Ashura saa 5 anarudi kazini, amechoka, inabidi aoshe vyombo, afue nguo zake, aanike, afanye usafi wa ndani kwake saa 5. Huyu ni tajiri.
Amina kubwa.
Kwa nini?
Yes.
Anajituma, anajua kwamba lazima nifanye kazi.
Yes. Amen.
Asiyefanya kazi na asifanye nini?
Na asile.
Na afe. Sio tu kula, ufe.
I say.
We ni marehemu mtarajiwa usiofanya kazi.
Nice. Kabisa kabisa.
Kwa sababu gani? Utakuwa unalalamikia watu bure. Fanya kazi.
Amen.
Na agizo tulilopewa na baba yetu Askofu Maboya amesema tufanye nini?
Kazi.
Kazi. Na baba yetu Nabii Joakim amesema tufanye nini?
Tufanye kazi.
Ndio maana akatufundisha akili, akatupa maarifa, akatupa ufahamu.
Amen. Hallelujah. Yeah.
Fanyeni kazi.
Amen.
Hiyo kazi unajiuliza, sasa mimi nimeshangaika sana, sijawahi kuona matokeo kwenye maisha yangu. Jumapili njoo uoshwe miguu ili ufanikiwe, utoke huko.
Amina kubwa. Amen. Amen.
Mwanzo anasema utokamo, utokamo kwenye hiyo shida.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amina.
Hatua zako zitaongozwa na Bwana.
Amen.
Ni miguu.
Yes.
Hatua zako zitaongozwa na nani?
Na Bwana.
Ni hatua, maelekezo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wamefika pale, bahari imefunga, hatuoni njia. We Musa, umetuleta huku kufanya nini?
Mbona hatuoni njia? Njia ipo Jumapili.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lazima bahari ipasuke na Mungu aonekane, na adui zetu akitukimbiza wanarudishwa nyuma wakizani wanatukuta, kumbe sisi Bwana ameshatuvusha. Wao wakizani bado wako na sisi.
Amen.
Ni kweli wanaweza kukuona wiki moja huko pale pale, lakini neema ulionao huwezi kufanana nao.
Amina kabisa.
Huwezi kufanana nao.
Thank you, Jesus.
Ukasali hii madhabahu alafu ukafanana na wale wengine, haiwezekani.
Never.
Neema yako ni tofauti.
Amen.
Jivunie neema ya madhabahu yako.
Thank you, Jesus.
Jivunie wazazi wako wa kiroho.
I receive in the mighty name. Yes.
Jivunie, kwa sababu hawa ndio wamebeba hazina yako.
Amen.
Wamebeba pakeji yako.
Amen.
Unamhitaji mtu wa kukutoa.
Amen.
Hauwezi peke yako.
Yes.
Lazima tutolewe na mtu.
Amen.
Na mtu huyo ndo sisi tumetumwa kwako kukutoa mahali uliponasa.
Amen. Amen.
Tukutoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina kubwa.
Yaani kuna wakati mwingine nikitazama ile andiko namuona Mungu kabisa, kwamba kama sio Yesu tungekuwa wapi?
Yes. Yes. I say.
Asingekuja ulimwenguni akapita kwa miguu yake siku 40 anafunga kwa ajili yetu.
Say.
Haleluya.
Amen.
Anatoka anachagua mitume 12. Mimi nilijiuliza sasa mitume 12 wa nini wakati kazi yote anaiweza?
Hallelujah.
Alijua kwamba kama mimi nilikuja kwa njia ya Yohana anitengeneze njia, na mimi nimekuja mitume hawa na wao waeneze habari zangu, na hawa mitume nao wachague wanafunzi wao waeneze habari zangu.
Yes. Amen.
Amen.
Ni chain hiyo.
Amen.
Tumepewa hiyo nguvu, authorize, mamlaka tumepewa ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga nge na nguvu zote za yule muovu.
Amen.
Tumeambiwa, tumepewa tuwakanyage.
Amina kubwa sana. Amen.
Amen.
Wewe unacheka nao, unacheka na mchawi. Biblia yenyewe imesema usikubali mwanamke mchawi aishi. Wewe unamwachaje aishi? Mkanyage.
Pisa.
Haleluya.
Amen.
Mkanyage, usipomkanyaga atakukanyagia.
Like I said.
Tunakuosha miguu Jumapili, alafu tumuone Bwana.
Amen. Thank you, Jesus.
Amen.
Mungu anakwenda kututendea mema.
Amen.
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 Tutasafiri isivyo kawaida.
Amen.
Amen.
Hizi ndege unazoona watu wanapanda, utapanda wewe.
Woo! Yeah.
Wewe ambaye nilikuwa nawaza nikasema, Mungu, hivi sisi tutawezaje kuacha hii safari ya Korea ya Kusini? Nikasema Mungu umetupa neema ya somo hili. Nilikuwa nawaza mwenyewe ndani kwamba tuoshwe miguu yetu ili tuwe safi, ili njia zetu zinyooke na mapito yetu.
Yes.
Tukishanyooshwa mapito yetu, Korea kwa nini tusiende?
Eti.
Ufahamu. Liondoeni jiwe, ondoeni hiyo sanda, mfungueni, mwacheni aende zake. Passport ni sehemu yako. Haleluya. Tafuta passport, unanawishwa miguu, amini utapanda ndege wewe. Hizo nchi za nje utakuwa unaenda tu. Haleluya. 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 Mimi nilikataa kufa nilikozaliwa. Yaani nimezaliwa Arusha, nifanye kazi Arusha, nimeolewa Arusha, nifie na Arusha. Nikasema sikubali miguu. Haleluya. Tulipooshwa miguu, sasa hivi natangaza habari za wokovu.
Yes.
Natangaza habari njema. Popote nikifika, kibali cha Bwana lazima kiwe juu yangu.
Amen.
Lolote ninalotamka, naamini ni Bwana anatamka. Miguu. Ogopa sehemu ambapo Mungu anamfukuza mtu mahali alipomweka. Kwa nini? Usikivu. Kwa nini? Utiifu. Kwa nini? Adabu na heshima. Tukiwa navyo hivi vitu, nakwambia Mungu ataturudisha mahali petu Ambako tulitakiwa tule, tunywe, tustarehe, tuzae na kuongezeka. Simama kwa miguu yako.